Ojijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania. Sehemu pekee ambayo unakula info zote za kiburudani zikiwa zinasimamiwa vyema kabisa na mtoto wa kipare mwenye mbwembwe na nyodo. Bana, kama utakuwa pia ufahamu, Q Visual, wataalamu wa kupiga picha, kushoot video pamoja na music production na makorokoro mengine kibao mengi ambayo yanahusiana na ubunifu na kufanya creation tofauti tofauti. Q Visual hakika ndo suluhisho pekee hapa mjini kwa sasa, kwa sababu mimi na enjoy nao. So kama na wewe unahitaji kuungana na familia yangu ya Q Visual, karibu basi kwa namba za simu 0716 101 101, utakuwa umewapata vyema kabisa bana. Ukiachana na masuala ya Q Visual ambayo ananifanya mimi niendelee kushine mjini bana, story namba 1 ambayo nakugongea siku ya leo inaenda kumuhusu mtu mzima 50 Cent. Bana, get to know kwamba rapper 50 Cent ameonekana kumaliza bifu lake na Floyd Mayweather, kwa sababu kama unakumbuka nyuma wawili hao walikuwa na bifu ambalo kidogo lilikuwa zito ile kinomanoma. Sasa unaambiwa siku ya jana Jumapili Agosti 14, 50 Cent aliweza kuposti picha Floyd Mayweather na kuacha caption kwenye ukurasa wake wa Instagram akithibitisha kuwa na yeye atakuwepo kwenye party ya Tycoon ambayo itafanyika Agosti 25 mwaka huu. Sasa kwenye posti hiyo basi aliweza kuandika, "Yeah champ said he gonna pull up on me for Tycoon, so you know we gonna go crazy, big bags coming out, TMT Floyd Mayweather." Alafu akawa amemaliza kidesign hiyo. Ikumbuka wawili hawa walikuwa wakiparuana kwenye mitandao ya kijamii kwa miaka sasa, na walifikia hatua hadi ya kutaka kuingia ulingoni alafu na kuzichapa. Ikumbukwe 50 Cent aliwahi kutamka kuwa kama angeweza kuzichapa na Mayweather kama uzito wake utashuka na kulingana. So hii kidogo kama imekaa fresh sasa hivi, washikaji kidesign fulani hivi wanaelewana. Lakini issue nyingine ambayo niko nayo inamhusu The Game pamoja na mtu mzima Nipsey Hussle ambao kwa hivi sasa ni marehemu. Sasa unaambiwa kwamba kwenye ile album ya The Game inayofahamika kama Drillmatic Heart vs Mind zilitajwa kolabo 32 ikiwemo ngoma ambayo ilihusishwa basi marehemu Nipsey Hussle ameshirikishwa, ambayo inaenda kwa jina la World Tours, ngoma namba 28 kwenye track list. Sasa baada ya albamu hiyo kudondoka Ijumaa Agosti 12, wengi walishangaa kutomsikia Nipsey Hussle, nikiwemo mmoja hapo ni mimi. Sasa unaambiwa meneja wa The Game Wack 100 amefunguka kuhusu hilo. Akizungumza kupitia Clubhouse, Wack 100 amesema kaka yake Nipsey Hussle aitwaye Black Sam alipiga simu na kutaka kolabo hiyo iondolewe masaa mawili kabla albamu hiyo kutoka. Hii haijawa mshangao sana kwa mashabiki, kwani wanafahamu wazi kwamba Wack 100 aliwahi kuongea hovyo kuhusu Nipsey Hussle baada ya kufariki, akisema sio legend kama ambavyo wengi walimwagia sifa. Sasa Wack 100 amesema ameshangaa Black Sam kufanya hivyo, kwani komenti yake haina mahusiano yoyote na mziki wa The Game. Ameleta hisia kwenye biashara. Hivyo ndo ambavyo Wack 100 ameweza kulichukulia hivyo. Ikumbukwe pia mtu mzima Nipsey Hussle ambaye kwa hivi sasa ni marehemu, bado anaendelea kuzungumziwa kwenye midomo ya watu, lakini mbali na hivyo bado anaonekana ni mtu ambaye I mean kwamba mpaka leo angekuwepo angekuwa anafanya poa ile kinoma noma, kwa sababu kama utakumbuka juzi tu aliweza kutunikiwa ile tuzo ya Walk of Fame ambayo inapatikana pale mjini New York City. So hivyo ndo ilivyokuwa kwa The Game pamoja na marehemu Nipsey Hussle na meneja wao huyo Wack 100. Sasa tukimaliza kabisa, tunamaliza na bidada Megan Thee Stallion ambaye juzi kati hivi aliweza kuanika wazi kwamba kwenye ile kolabo yake yeye na rapper Future basi aliweza kumlipa takriban dola 250,000 za Kimarekani, ambao ukichenji kibongo bongo inacheza kama milioni 500 hivi 83. Sasa utaangalia kuna ile ngoma ya Pressurelicious ambayo ni ya bidada Megan Thee Stallion, rapper Future katia mpunga, yani kaingiza takriban milioni 583. Sasa wataalamu wa hesabu wameweza kuumiza vichwa na kubaini kwamba Future alilipwa kiasi hicho cha pesa kwa kudondosha maneno 186 tu kwenye vesi yake. Hivyo ni kiasi cha takriban dola 1344 sawa na zaidi ya shilingi milioni 3 kwa kila neno. Can you imagine kwamba yani kila neno muone kapiga zake milioni 3. Hivyo ndo Ndo ambavyo imeenda la, lakini cha kukukumbusha pia kwamba kuna hiyo ngoma ambayo Future ikasogeza zake mpunga wa milioni 583, hiyo ngoma ina urefu wa dakika 2 na sekunde 56. Sasa utashangaa watu wenzako wanapiga hela alafu unaendelea kupiga mdomo mjini, mambo ni machache alafu shughuli ni nyingi. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Kama utakuwa hujatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, hapa nikiwa namaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter na YouTube, bila kusahau pia tufuatilie kama QTV Tanzania. Sharo sana nyingi ziende kwa producer wangu Much More the Beat Mada, bila kukusahau wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Till next time, bye bye.